Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, leo hii nakuletea update ambapo hii ya leo ni update ya kusikitisha ambapo inahusiana na ajali ambayo imetokea huko mkoani Morogoro, ambapo ajali hiyo inamhusisha mbunge wa viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoka Zanzibar, Zainabu Musa Bakari amepata ajali katika eneo la Dumila mkoani Morogoro alipokuwa akitokea jijini Dodoma. Sasa mara baada tu ya mbunge huyo, ilikuwa ni mara baada tu ya kuahirishwa kwa vikao vya bunge. Taarifa ya ajali imetolewa na mkurugenzi wa habari na mawasiliano ya Chadema Tumaini Makene, ambapo amesema kuwa mbunge huyo anatarajiwa kuhamishiwa hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Mbunge huyo ambaye ni Bi Zainabu Musa amepata ajali eneo la Dumila akitoka Dodoma leo. Alikuwa katika ana abiria wake watatu na dereva wamejeruhiwa baada ya kutibiwa kwa dharura mkoani Morogoro. Sasa anapelekwa katika hospitali hiyo ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Hayo ni maneno ambayo amesema msemaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tumaini Makene. Hata hivyo, mapema jana pia mmoja wa viongozi wa juu wa chama hicho, Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye, alihamishwa pia hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi baada ya kuzidiwa alipokuwa kwenye majukumu ya kikazi mkoani Tanga. So all in all ni kwamba hiyo ni update mpya ambapo mbunge huyo wa viti maalum kutokea pande za Zanzibar, Zainabu Musa Bakari amepata ajali mkoani Morogoro maeneo ya Dumila baada ya kuahirishwa kwa kikao cha bunge. Alikuwa akirejea lakini ameshahamishiwa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi, yeye dereva na abiria wengine watatu walikuwa katika gari hiyo. So that's it. Hiyo ndio update ambayo nataka nikusogezee, na pia vile vile kwa ajili ya update nyingine zaidi na zaidi, basi kuwa karibu nasi kwa kusubscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates kama hizi. So that's it. I'm out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.